Unakuta mtoto wa shule amekuwa ni yuko sekondari, yeye badala ya kwenda shule anaenda kwenye kibanda cha kijana. Kijana anakamatwa, anapelekwa, msichana hapewi adhabu. Sasa anakuwa na mazoea. Wewe unasema mtoto ameenda shule, kumbe sijui kaenda wapi. Mtoto badala ya kwenda shule anaenda kibandani kwa kijana, na wanakuwa kishawishi kikubwa kwa vijana. Unakuta kijana anafungwa tu, lakini amebaki. Ni kwa nini tuiombe na serikali na mashirika ikishirikiana, huyu mtoto anapobainika naye apewe kaadhabu. Kwani gereza imejengwa kwa mwanaume peke yake? Hata kwa mwanamke si ipo? Kama anafanya naye makosa, kwa nini mtoto anabeba mimba hakwambia amebeba? Ukimuuliza anakwambia mimi sijui. Nani ajue zaidi ya kwenye tumbo lake na mambo yake aliyofanya? Kwa hiyo unakuta serikali inatumia gharama kubwa, eti kajifungua uende ukasome. Wewe ulitumwa kusoma, ulitumwa kubeba mimba? Hasara ni kubwa kwa mzazi, pia ni hasara. Mzazi unahangaika, ng'ombe, shamba, bado eti anazaa, alafu anakwambia mimi nakwenda shule. Ipi tena?